Isipokuwa roho ile ambayo yenyewe ndani yake ndiyo ambayo Mungu anaiangalia, ambayo ndani yake kukiwa na haki ina nguvu ya kuwa na uzima ndani yake. Na hiyo ndio inaweza kumpa nafasi Kristo kukaa ndani ya huyo mtu. Tupo kwa ajili ya kufurahi sana, tupo kwa ajili ya kila mmoja jitambue nafasi yake kwa ajili ya Mungu aliyemuumba. Kama vile ulivyokuja duniani, ulikuja katika nafasi uliopewa na Mungu. Kuna aliyekuleta kwa mapenzi yake mwenyewe, na hawezi kujisifu kwa mtu yoyote awaye yoyote. Hata angekuwa mzazi aliyejifungua kwa uchungu mkubwa, hawezi kujisifu juu ya kukuleta kwamba mimi ndiye niliyekuleta. No, aliyemleta ndiye alisababisha tumbo hiyo libebe huyo mtu. Na ndio maana kisha kuzaliwa akakua, analo la kutafakari linalomhusu, sio kuhusu wewe. Na ikifika saa ya kuondoka duniani, haondoki na wewe uliyembeba, anaenda mwenyewe shimoni. Na ingekuwa hivyo basi, wamama wengi na wababa wengi wangeshaondokaga na wazazi wao ama na watoto wao. Saa ikifika mtu anaondoka, hali anarudi shimoni. Mnaweza kuniambia nani mwenye mapenzi hapa aliyefiwa aliingia kaburini wakamtoa watu wakamsaidia? Hayupo hata mmoja hapa. Wengi wenu mnatupia mchanga mkiwa mbali, hamtaki hata kuingia mle ndani. Ni kweli bila shaka, pamoja na uchungu wa kulia, si ndio? Lakini faida ya yule mtu ipo endapo kama nafsi yake ilikuwa salama katika mkono wa Bwana. Najua nimeongea haya, watu wanaogopa kufa. Kwani unafikiri hutakufa? Kila mmoja aliyezaliwa na mwili hufa, na anaweza kufa wakati wowote hata kama ana nguvu. Kwani kufa ni nini? Si ni faida? Ukiwa ndani ya Kristo. Wengi wanasema hiyo itakuwaje? Unajua siku zinazokuja ni mbaya. Hata Wakristo watakufa wengi walio ndani ya Kristo, lakini wapo wengine hawatakufa. Hata Yesu atakapokuja atakuta wapo wamesimama tu. Kama mitume walikufa, haujasoma? Hebu muulize jirani yako, kipi kinachokufanya ung'ang'anie kwenye hii dunia? Kilichokupelekea wewe ukipende hapa duniani? Alafu ukisikia kufa unaogopa, utafikiri ungejua unakokwenda ni kuzuri kuliko huku ambako uko duniani, kwa sababu huku ndio kuna changamoto kali kuliko kule ukienda mbinguni kwenyewe kwa yule mtakatifu mfalme wa falme. Kwake kule hakuna dhiki wala shida wala mauti, vitu vyote vinaishi kwa pumzi yake. Na ndio maana walio na imani, maandiko sema inasema ameulinda mwendo, imani ile ameilinda na ameuchapa mwendo, anakaribia kuifikia ile mede itakayompasa kuifurahia. Kwa sababu alipoona ameumimina, akasema nimemimina, nimemiminwa, kuna mahali naelekea. Ujasiri wa imani. Labda kama wakati Mungu akaona bado maneno hajamaliza ya kuwahudumu watu, anakuacha. Lakini akikuta umemaliza, anakumimina. Njoo upumzike huku umefanya kazi. Anasema, oh, wamekufa. Heri wafu wafao katika Bwana, si ndio? Unajua watakao kufa katika Bwana hawatakumbana na ile ziki inayokuja. Ziki iko mbele inakuja, ila hata kwa maombi haitaondoka, kwa sababu ile ni unabii kwamba lazima ikutane na watu wajaribu ile. Ile ndio lazima itokee.
Kwa watakatifu wote watajaribiwa humo, lakini waliolala hawatajaribiwa. Wenyewe watakuwa tayari wameshinda, watasubirishwa. Waliokuwepo duniani wamekwisha kujaribiwa, ndipo watainuka pamoja nao. Hakuna atakayenyanyuka hapa aondoke kabla ya wafu hawajafufuliwa, baada ya kujaribiwa imani zenu. Lakini wakati huu sisemi utamani kufa, no, hujafanya kazi. Unahitaji ufanye kazi ukaionyeshe kwa Mungu, nina matunda haya hapa. Kwa sababu kama mti utaonekana una matunda, utatupwa motoni. Hofu zinatanda ndani. Watu wanapenda kula pilau kila siku. Kwa Mungu kuna pilau zaidi ya pilau ya hapa duniani. Wali. Na wale wanaopenda kitimoto wanasema, ya kitimoto itakuwaje huko mbinguni kipo? Kule mbinguni hawaliwi wanyama wa aina yoyote, wale wanaishi furaha ya Mungu ya uumbaji. Kuna wanyama wema wale, dunia ikija kuharibiwa yote hii, watashushwa wanyama wema na wanadamu wema, watakatifu walioshinda mabaya ya dunia. Watabadilishwa, watapewa utu upya, ngozi mpya, fahamu mpya, akili mpya, uwezo mpya, ndipo wataletwa duniani kuishi na Mungu atakaa katikati yao. Kule wapo wanyama special, wale ambao yani tutakuwa tunaona ni furaha na fahari. Pia kuna sehemu ya mbingu kumewekwa wanyama wale watakuja kuzuru nchi, wametengwa special. Kuna mbuga Heaven National Park ya makorombwezo madude yamekaa huko, yatakayoachiliwa siku ya ghadhabu ndio yatakuja kuwasumbua wanadamu duniani. Ipo mbuga ya wanyama hatari, watakuja huku duniani, wana masura wengine kama watu, wengine yana masura madudu gani sijui ambao hujawahi kuyaona duniani. Yamewekwa sehemu huko. Siku ikisema sasa ndio mwisho, yatateremka kwa spidi yenye mabawa, yanakuja duniani kuwazuru watu. Sasa useme nikizurika nenda mbinguni, yatawazuru waovu, sio wema. Aisee, hebu mwangalie jirani yako, kuna lipi linalokuhusu? Mwambie tena, una lipi linalokuhusu juu ya haki ambayo unatakiwa ifanyie kazi. Wengi hawafanyii kazi, naona kama wanaona utani. Tena kuna wakati mwingi unasikia neno la Mungu kitoka tu hapa unaliachia ndani, unaenda huko unaanza kuishi maisha ya kipumbavu. Hadi umetoka kanisani. Mimi ningekuwa mimi ningeukanyaga kanyaga moyo wangu ndani humo na ukanyaga kanyaga, afu najitupa tupa na hakikisha kabisa vilivyoko ndani vife, nianze kuhuishwa upya. Yanifaa nini kukaa na madudu ndani? Yananyima haki. Naomba sijibiwi, naomba sioni kitu, najitabisha kwa kufunga sipati, kwa sababu kinachotakiwa sio kufunga, haki kwanza ndio kifunga, majibu yanatokea. Una haki tu, nang'ang'ana kufunga na kufunga hivyo hivyo. Funga uone. Unafunga funga na wewe mwisho unaanza kuugua madonda sijui ya nini. Mara wanakupima umepungukiwa sukari. Tafuta haki kwanza, halafu hayo mengine unatafuta yatakuja. Anasema atazidisha. Tafuteni ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo mengine mtazidishiwa. Sipo hapa hapa kwenye Mathayo, si ndio? Haya, twende. Msomaji yuko wapi?
Basi yoyote mnayotaka mtendewe na watu, nanyi watendeeni vivyo hivyo.
Yaani lile unalolitamani, yani lile ambalo liko ndani ya moyo wako, lile ambalo unalipendaga, lifanye hivyo na kwa mwenzio. Yafanane kwamba ni ya kweli kutoka ndani ya moyo. Lakini yakiwa tofauti hamna hilo. Haki haiwezi kufanya hivyo. Twende.
Maana hiyo ndiyo Torati na manabii.
Hiyo ni sheria na utaratibu. Sheria si ndio inatoa haki?
Ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba,
Upite mahali ambapo utapimwa vizuri. Ndiyo, twende.
maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni,
Huko ndo hawawezi kujua pia. Twende.
nao ni wengi waingiao kwa mlango huo. Bali mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani,
Kwa sababu maamuzi ya mtu kuamua inakuwa ni ngumu. Anaona ni bora awe hivyo hivyo kuliko kubadilika. Lakini ukiamua inakubidi ujiamulie ndani, ushindane nalo jambo, uanze kuishi upya, ndipo utaifikia hiyo njia unayotaka kuiendea.
nao wanaoiendea ni wachache.
Wanaoiendea ni wachache, wanaoiona.
Jihadharini na manabii wa uongo,
Ndiyo, wapo watahubiri uongo uongo wa kukufariji wewe, alafu wewe ukubali, alafu kesho wakutolee na ishara, ukiingia humu umeliwa, huwezi kutoka tena.
watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo.
Mavazi mazuri yale yanafanana, yana neno la Mungu. Vazi la kondoo manake atahubiri neno la Mungu kabisa, utaona anaongea kabisa kuhusu Yesu, mbinguni kukoje. Wengine wanasema nilienda mpaka mbinguni na vituo 7, sijui 12, mbingu 12, sijui mbingu 7, wakati mbingu ziko 3. Mbingu ziko 3, haziko 7. Mwingine atakutajia malaika mpaka malaika mapepo yaliyo kuzimu, atasema hao nilikutana nao, ni malaika watakatifu. Mwingine atasema yeye nilikutana na malaika wana kwato. Kwa kawaida malaika walio mbinguni watakatifu hawana kwato, wana miguu kama yako. Ukiona na kwato tayari huyo ni malaika mwovu, alitupwa, ni malaika wa uharibifu, walilaaniwa. Kama wana kwato basi na Mungu ana kwato. Yesu alikuja duniani, wanatakiwa tuambie alikuwa na kwato, si ndio? Huyo Gabrieli basi naye ana kwato. Mikaeli ana kwato. Akiwa na kwato na si lazima tuwe na kwato. Si ni mnyama? Usikubali mafundisho ya uongo. Kwato. Na malaika wana kwato, malaika. Umeona mapepo yana kwato unasema malaika? Wale malaika waovu Mungu aliwalani wakaondoka kama wanyama. Wapo wale special, ndio nimesema madubwana yako huko, yale ndio yana maumbo tofauti, yale kwa ajili ya kuzuru. Lakini wale watakatifu malaika wanaoleta ujumbe na wale wapiganaji na wale wanaomzunguka Mungu wako tofauti. Kasoro special tu wenye uhai wanne, wale ndio wana macho. Wenye uhai wanne, sio wazo 24. Wenye uhai wanne wale ndio wana macho huku na huku, na hawana umbo la wanyama, ni viumbe vinavyotisha kwa mfano wa malaika, lakini wako tofauti sana sana, hawezi kuwaangalia. Wale wamekaa muda wote kwenye kiti cha enzi, huwezi kuwatazama kwa sababu miali iliyopo pale hauwezi, lazima ufunge macho. Huwezi kutazama hata kwa punje. Hata ungekuwa na miwani ile ya kuziba macho yasiathirike, huwezi. Labda watoke kwenye ule utukufu waje pembeni, ndio utagundua, oh, hawa ndio wenye uhai wanne. Au Mungu akafunge macho ya kibinadamu ndio akupe uone kidogo, unajua hawa ndio wenye uhai wanne hawa. Hawa wanaanguka mbele za Bwana. Ukisikia kuanguka mbele za Bwana sio mahali pa peupe pepesi, mahali penye utukufu ambao hapatazamiki, ambapo malaika wengine hawapasogei, wanakuwa kwa mbali kama kule, kwa sababu hapatakiwi kusogea malaika wa aina yoyote zaidi ya hao kerubi, wale wanaosimama kwenye kiti cha enzi, na wazee 24 wanaozunguka, na wenye uhai wanne walio karibu na hicho kiti. Hao wengine wote wanakaa huko wanaimba, wastahili, wastahili. Wote wana sura zinazofanana, wote wana mavazi yanayofanana, kasoro hawa tu walio karibu ndio wana mavazi tofauti.
Kudanganya mtu akakutaja mpaka majina, kaanza kuamini huyu, kamuita hata kwenye maombi, umeita pepo. Malaika mwenye kwato njoo nisaidie, umeita pepo. Anakwato anatoa moto. Anatoa moto, moto anayetoa moto ni kerubi. Na ndana upanga wa moto. Hao wengine wanatoa moto hamna, ni mapepo. Labda kama nisingeonyeshwa na mimi kuona, labda ningekuwa na ushuhuda, lakini mimi Bwana amenionyesha vitu vingi. Nao malaika wote walikuwa nawaleta na waona wengine. Tena hata kwa majina anataja, huyu ni fulani, huyu ni fulani huyu. Na anaambiwa kabisa huyu fulani, huyu amekuja, huyu ni malaika fulani huyu. Tena wazi wazi kwenye nyumba huyu ndani na mokaa, nikuta mlango unaanza kulia papa papa, upepo, mlango unatikisika. Nasema kuna nini? Ni malaika anaingia. Malaika wa Bwana mkuu amekuja. Wasiwadanganye watu, malaika sijana kwato sijana nini. Akiwa na kwato huyo ni pepo aliyolaaniwa, yuko huko kuzimu. Na vile hujui umemuita, anakuja na haribu mambo. Anakuondolea ibada, unakuwa chukizo kwa Mungu. Inasema muwe na ufahamu Bwana. Hata kama hujui malaika basi tumia unaowajua yuko kwenye Biblia humo. Inatosha tu kwamba rizika na kila jambo, usitake makubwa. Uwajui wengine usianze kuitaita majina. Ita yule unayemjua yuko humo. Si ndio kiwango chako kimefikia hapo? Usitafute viwango vya uongo ambavyo hujathibitishiwa. Kwanza kujiingiza kwenye mambo ambayo unaanza kujikuta unaanza kuchukizwa na kuchukiza, na ukamfanyia Mungu akakuanza kukuchukia bure. Sababu umeita vinyago alivyovikataa, amevifukuza. Unaweka urafiki navyo. Tayari umemuuzi. Hebu tafuta ufahamu mwana wa Mungu, sawa? Mahubiri ni mengi mengi, na kipindi hichi lazima yahubiriwe hivyo, ya kweli na ya uongo, lazima achanganyikane. Lakini naongea hivi uwe na ufahamu. Hata utakaposikia mahubiri mengi, wewe uwe na neno moja uliolishika. Si imeandikwa hivyo, neno moja nimelitaka, nalo ndio nitakaloliangalia, lile Bwana atakalolisema, nami nitakaa nyumbani mwake. Au anasema moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi. 119 Zaburi. Twende hapo.
Jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo,
Wanajifanya Mungu wanamjua sana, wamefika mpaka mbinguni. Wengine watakuhadisia na vitu vingi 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 usivyovijua kwa kukudanganya.
walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali. Mtawatambua kwa matunda yao.
Ndiyo.
Je, watu huchuma dhabibu katika miiba au tini katika mibaruti? Vivyo hivyo kila mti mwema huzaa matunda mazuri, na mti mwovu huzaa matunda mabaya. Mti mwema hauwezi kuzaa matunda mabaya, wala mti mwovu hauwezi kuzaa matunda mazuri.
Ndiyo.
Kila mti usiozaa tunda zuri hukatwa ukatupwa motoni. Kila mti usiozaa tunda zuri hukatwa ukatupwa motoni.
Ndiyo.
Ndiposa kwa matunda yao mtawatambua.
Mpaka uwe na roho hapo pia.
Si kila mtu aniambiaye Bwana, Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni,
Jina la Bwana kila mtu anaweza kusema, lakini sasa kwenye kuingia mpaka upate haki, kibali. Na hapa ni kila analijua analolifanya alilifanya kwa ukamilifu na ana haki kabisa. Hata asipomwambia anataka kuingia, ataingia kwa sababu ya ile haki alionayo. Twende tumalizie hiyo mistari.
bali yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
Manake yule aliyeamua sasa kujua anachotakiwa kukifanya atafanyaje? 22.
Wengi wataniambia siku ile, Bwana, Bwana atukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu.
Atawaambia sikuwajua kamwe, si ndio? Kwamba waondoke kwa sababu walitenda maovu. Kwa hapa haiwezi kusaidia kumfanyia mtu miujiza wala kumwombea. Kitakachosaidia ni ile haki utakayoishi wewe, ndio itaangaliwa hapo. Kila mtu anacho kipimo ndani ya moyo wake, na kama atashindwa kukiishi, ameamua mwenyewe kujiangamiza, na akiangamiza haipati nafsi yake. Twende.
Basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba.
Kumbe hapa akili nazo zinahusika sasa. Anasema atafananishwa mwenye akili, maana ana uwezo wa kupambanua, anajua anatachokiwa kufanya, akifanye sawa na alivyoelewa kulingana na akili alizonazo, apate kufanikisha alichokiamua kukifanya. Atafananishwa na mtu mwenye akili ambaye amefanyaje?
Aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba. Na kila asikiaye hayo maneno yangu asiyafanye, atafananishwa na mtu mpumbavu.
Mpumbavu mara nyingi hashiki neno lolote. Akitoka hapa ametoka. Kesho anataka lingine. Lile alilojifunza halifanyi kazi. Na ikija upepo lazima umpige, anaanguka chini. Na hawezi kupenda hata ibada. Anakuwa na mambo ya kulizika rizika ya kipumbavu. Hajali litakalotokea, anasema litaniokoa, labda pengine nitaishughulikia kesho. Mimi nakwambia shughulikia leo unayoijua, ya kesho huyajui wala hujui itakuwaje. Umeyapata leo, hayo ndio yashughulikie, yatakayokuja kesho yatakuwa na yenyewe na njia yake ya kushughulikia. Wengi wanahangaika kesho nitafanya hivi. Haya, endelea kusubiria kesho, maana hujui hata nani kesho yako itakuwaje. Au kwa sababu nasema mimi namtumikia Mungu, kesho itakuwa hivi. Hakuna ijuaye kesho. Hata uwe nani. Mimi mwenyewe nabii sijui kesho ikoje. Hata nikimuuliza Mungu kesho itakuwaje, labda nimuulizie kwa ajili ya kazi yake, labda ndo ataniambia, wakati mwingine asiniambie. Eti bwana kesho itakuwaje? Kwanza niulize kesho kuhusu nini? Lina maana gani na nataka kuliuliza? Labda kama lina maana halisi na nina jambo moja ambalo natamani nilijue kuhusu kesho, hilo nitamhoji ataniambia. Lakini kuhusu kesho eti nitaamkaje kesho? Yananihusu nini? Pengine mwenyewe atasema yanakuhusu nini kuhusu kesho kuamkaje? Ikiwa napenda uondoke kesho. Yes. Ndio maana ikaandikwa kesheni mkiomba, maana mjui saa wala wakati atakaokuja mwana wa Adamu. Twende.
Na kila asikiaye hayo maneno yangu asiyafanye, atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga ile nyumba ikaanguka, nalo anguko lake likawa kubwa. Ikawa Yesu alipomaliza maneno hayo, makutano walishangaa mno kwa mafundisho yake, kwa maana alikuwa akiwafundisha kama mtu mwenye amri, wala si kama waandishi wao.
Inatosha. Alifundisha kwa amri, sio kama walivyokuwa na waomba waandishi. Na mimi nakufundisha kama amri, badilisha tu, kubali.
Kuamua kumcha Mungu. Alafu lione ni fungu jema. Natamani sana watu wangemcha Mungu. Alafu nilikuwa natamani kukiwa na ibada kama hivi, watu wawe na utulivu ndani yao, wawe na shauku kujifunza. Hii ni sehemu yako ya kesho na kesho kutwa na baadaye. Lakini unajifunza uko busy, mara unalala usingizi. Ujue wewe nawaza huyu hivi likilia lipalipanda litakuwaje? Wengine wako busy na watoto, utafikiri walimu wa watoto hamna. Nawaza saa ikifika hivi itakuwaje? Atatupata mtoto atashindwa pa kwenda. Naangaliaga sana, mtu hataki kutulia kujifunza, anaamini bora awe busy na vitu fulani vile ambavyo naona kabisa hivi, hata tukitafuta maana hakuna maana halisi. Hata ukimuuliza katika hili litamletea nini matokeo, hana majibu. Unamwangalia unamhisi ni mpumbavu au ameamua kuishi hivi. Mimi nasema ukija na mtoto wake kabidhi watu huko, watampa uji, hawajampa uji, acha alie, lakini uondoke na kitu ulichokipata. Na haya naongea, itafika saa utakuja kuwakumbuka, alafu utajuta kwa sababu ya ujinga. Unajua vitu vinavyoongea wakati kabla jambo lijatokea linaonekana kama halitakuja kuwapo jambo kama hilo kuwapo, kumbe hili jambo liko karibu. Alafu ninavyoangalia saa zilivyoondoka, ninawaza waza, nasema sijui itakuwaje saa ile atakapokuja, kwa sababu hamna anayejua. Kuna watu watajisahau, watakuwa sokoni, wengine wanasafiri, wanaruka ndege wanaenda Ulaya, wengine sijui watakuwaje, wengine watajisahau, au injili itakuwa inahubiriwa katikati ya ibada. Mwingine anaenda chooni, ameshindwa kukaa ndani asikiliza, sema ngoja niende tu chooni nika relax au nika refresh mind. Ni mwana wa Adamu anakuja ndani ya kanisa, pa, pa. Aliye chooni anakuja anakuta kanisa hamna, limeondoka. Anaanza kutafuta wameenda wapi? Anamuuliza malaika aliyekuwa hapo, maana malaika hawataondoka sasa hiyo, wawaangalie wajinga itakuwaje? Wameenda wapi? Wameshanyakuliwa. Ha? Kwa mimi malaika sinyakuliwi, nilikuwepo ibadani. Ambe ulihangaikia chooni, nenda chooni huko. Nakwambia itakuwa patashika siku hiyo. Leo hii tunaona kama hivi neno linahubiriwa, mwingine ajali yuko busy. Siku hiyo naiangalia na sikitika vile ambavyo hujaiona, huwezi kuitambua itakuwaje. Patakuwa patashika. Mtu atakumbuka kama huyu ni mtoto wake. Mtu atakumbuka kama ametoka kujifungua sasa hiyo. Unajua kuna wengine sasa hiyo anajifungua ndio sasa hiyo anakimbia anaacha huyo mtoto. Na bahati nzuri utakayemwacha yule atainuliwa kwa sababu yeye hajui chochote. Wewe unayejua ndio itakuwa patashika. Waswahili wanasema patashika, manake sijui patakuwaje hapo, sijui vizuri. Manake patakuwa patasumbuana, hapana mahali pa kusema utakimbilia. Ndio saa hiyo mbaya ambayo wamehubiri wengi nyuma, lakini safari ipo karibu na imewadia. Nyota imewaka na mwezi umewaka na jua limewaka tayari. Viko hivi. Vikisha kuja kufanya kiki. Sijui tutakuwa tuko humu tunahubiriana au sijui tutakuwaje, au tutakuwa tuko nyumbani tumelala, sijui. Ila yatakuwa majira yanaonekana. Hayatakuwa gizani, yatakuwa peupe. Ila atakavyotokea hutayaona, utakuja kuyaona baada ya kutokea. Maana uwe makini kusikiza kitakachokupa kiwe faida kwenye maisha yako. Ukiona umekuja kwenye ibada, dili na ibada kama nilivyokuambia mwanzo. Halipo litakalo kuokoa zaidi ya hili. Hamna njia nyingine kwamba Nabii Uswege atasema wewe njoo, njoo. Hamna. Siku hiyo sitakuwa na sauti ya kukuita. Mimi nitaitikia juu. Nitamsikiza atakayeniita. Ah, niko hapa. Kama utakavyoitwa na wewe utakavyoitikia ukipata bahati.
Kama lipo unalolisikia katika haya unayoambiwa. Unajua haya naongea sio wote wanayasikia. Na uweze kupata bahati ya kuyasikia yote endapo kama hujakaza nia ya kutamani kuyajua. Mwingine anatetemeka sasa. Usitetemeke, tafuta namna gani uwe salama. Na kuhusu kuja mwana wa Adamu sio siku ya hofu. Ina hofu kwa waovu. Kwa watakatifu wasema njoo Bwana, njoo Bwana. Mimi naiwazia hiyo siku. Nasema sijui itakuwaje. Unajua itakuwa kama saa hii, kufumba na kufumbua. Ngoja nikupe neno la mwisho alafu tuingie kuomba. Neno ninalotaka kumalizia katika hapa, ninachotamania sana, ili sikuombi, yani unatakiwa kufanya maamuzi mwenyewe. Yani sikuombi, sikulazimishi, ila nataka uamue wewe mwenyewe kuyachagua yatakayokufaa. Hata itakapotokea hukumu, utakapohukumiwa kwa jambo lolote, uone ni haki yako. Kama utahukumiwa kwa baya, useme ni haki yangu, nilichagua. Usilalamike. Na kama utahukumiwa kwa kupewa haki ya kuingia kwenye ufalme wa Mungu, na yenyewe useme ni haki yangu. Kuishi si unaishi ni wewe, na matonge ya ugali si unajipakilia mwenyewe kwenye tumbo lako. Kila kinachokuhusu unakiweka kinakuwa binafsi yako. Kila mtu kwa kila jambo unalifanyaga mwenyewe. Ya ziada yale unafanyaga kumpa mtu mwingine, sio yale unayapenda wewe, unampa yale usiyoyapenda. Wewe fikiri, hata kumtolea Mungu wengine hawamtolei kile ambacho Mungu anapenda, anatoa kile ambacho yeye anapenda, tena si katika kupenda kwa kusema anatoa kwa ajili ya Mungu apendezwe. Anatoa kwa sababu kwa kutoa kwake, si katika kutoa, bali kwa sababu amekuja kanisani. Na hizo pia zitakuja kuleta matokeo nazo sadaka. Mfano mafungu ya 10 hao watu wanakata, wanaiba, anatoa kinusu, sio kamili. Mungu hatakubaliana na hilo. Kila lililopewa kwamba ni katika haki na kwa asilimia iliyokamilika, litoe lililokamilifu. Kwa chochote kinachohusiana na Mungu anataka kikamilifu, sio nusu. Usifanye Mungu kama ni kitu kisichojua. Ni heri akili zako kama hazijui, anza kujifunza namna ya kufanya. Na nyinyi mnaokula mafungu ya 10 kuanzia vya chungaji sijui nani, mnalo mtakalojibu wakati huu. Na kwa watu wote, fanya ibada uwezavyo, lakini kuna saa utatakiwa utoe hesabu ya mafungu ya 10, kila kitu. Katika haki utahukumiwa kupewa haki, katika haki utahukumiwa kutokupewa haki. Sawa na lilolifanya kwa hakika. Haki ni kitu ulichokifanyia katika asilimia zote. Na ndio maana kama unafanya jambo hulitambui na hali ya akili inakwambia hili jambo nalifanya haliko sawa, ukalilazimisha kulifanya hivyo hivyo, lina hukumu ndani yake. Na ndio maana unalofanya litambue, usifanye kusema yamkini hii halitakumbukwa na Mungu, nitamuomba tu atalisahau. Yote yatendekayo huandikwa na kunakiliwa kuwekwa kwenye sehemu kumbukumbu maalum ya mtu huyo, sawa na jina alionalo, na alifutiki hata utakapotimilizwa wakati Mungu alioamuru.
kukufanya wewe uyaone yale ambayo uliyaishi duniani. Na hayo kila mtu azingatie. Ndio maana imesema kama umeamua unakuja kuabudu, amua katika hali ya ukweli. Fanya yote aliyoyaagiza kwa kuyatimiza. Kama ni kwa udogo wake, fanya kwa udogo wake. Kama ni kwa ukubwa wake, fanya kwa ukubwa wake, maadamu umetimilika. Lisiwepo litakalo kuhukumu kukuondoa kwenye ufalme wa Mungu. Ni heri likakuhukumu kwa ajili ya kukuingiza kwenye ufalme wa Mungu, kwa sababu kila jambo litapitishwa kwanza kwenye hukumu ili kumthibitisha mtu huyu apate haki ya kuurithi uzima wa milele. Hutapita tu moja kwa moja, lazima upitishwe kwenye hukumu, kaguliwe. Kama watu wa dunia, uwezo ukapanda ndege kwenda Ulaya kabla ya kufanyiwa ukaguzi, unachunguzwa. Usije kumemeza maheroini huku tumboni. Lazima upimwe, begi lako lichunguzwe, mpaka viatu vue hapo, mashine ikuskani. Ndio hiyo hivi kawaida tuende mbinguni, wewe usiskaniwe? Lazima uskaniwe. Alafu ujiangalie pale kwenye kioo. Wewe mwenyewe utastuka, nina haki ya kuhukumiwa katika hili, kweli nifanye mistake. Basi hamna la kujitetea. Na hata kuwepo atakayesikilizwa. Na Mungu siku hiyo atasimamia haki, hata kuwa na muda wa kigeugeu. Ukishatoka duniani umevuka lango la kwenda mbinguni, kule hamna kugeuza tena hukumu, ni ile ile aliyosema. Ili ukiwa duniani hapa ukiamua kubadilika, anabadilisha hukumu, anaanza kuhesabia haki kutoka hapo ulipoanza kubadilikia. Lakini kama utaweka ugumu, utaukuta kule juu. Hata uimbe, usifu, uabudu, utoe unabii, uombee watu, hayatakumbukwa hayo, yatakumbukwa matendo yenye haki. Na mtu aliyesimama katika haki, mwenye kumcha Mungu, mwenye kufundisha njia zilizo njema. Hayo ndio lazima yakumbuke. Usije ukajisahau eti kwa sababu namsifu Mungu na mapepo yanatoka. Hiyo haitakumbukwa. Huwezi kujua ni kwa nini umesifu mpaka mapepo yametoka. Labda kuna mtu mmoja kati ya wenye haki, Mungu amekuja kwa ajili ya huyo ili ajitwalie utukufu. Lazima tuweko na kujiangalia. Mimi sihubiri injili ya kufurahisha, lakini nahubiri injili itakayoponya roho yako. Kitaka nikufurahishe, sina muda. Ila na muda mwingi wa kuangalia roho yako ijue. Usije ukasema sikuambiwa na Nabii Uswege wako uliyemtuma. Naongea yote haya yanarekodiwa na yanaandikwa, na malaika waliopo hapa ni mashahidi wanashuhudia. Na hata we mwenyewe unayenisikia kwa masikio yako, una ushahidi uliopo ambao hautafutika, unaokaa kwenye kumbukumbu ambayo hata wakati mwingine usiyokumbuka, lakini yenyewe itakuja kukuletea kumbukumbu baadaye. Kwa hiyo jitahidi sana kuzingatia vinavyoitwa vya Mungu, kuanzia ndani mpaka vya nje. Vitendee sawa sawa. Vingine hivyo hata usipovitendea sawa sawa vya kibinadamu havina shida, na Mungu haviangalii hivyo sana. Najiepushe na masingizio ya kusema oh, mimi sijui nini nini nini, eti nilijiwa na mgeni sijali kufanyaje. Hivi mgeni siku ya ibada anakuja kufanya nini? Mpeleke ibadani. Akisema wewe unanipeleka ibadani, mimi siendi kanisani kwenu, mwambie nisubirie mpaka nitakaporudi. Mimi siwezi kukuacha wewe ni kuabudu wewe baada ya kwenda kuabudu Mungu siku ya ibada. Ah, wewe hujali ndugu. Mwambie sijali kama vile ambavyo hujajali wewe mimi kwenda kufanya ibada. Yes. Lazima uwe na misimamo na Mungu. Sio ni mjomba tujiona naye ametoka Ulaya ameniletea hela, kwa hiyo nitapishana na yeye. Haya, kupe hela zote alafu kesho aje sasa huyo Yesu. Tuone kama zitakufikisha huko na kutaka kwenda mbinguni. Tuna wakati hela zione za kawaida bana wewe.
Hata kama zinakusaidia kukufikisha mahali, wakati mwingine ziache, uone kama hizo alizokuletea Mungu atakosa kukuletea kwa wakati ule amepanga kukupa. Sababu hapa nacho kila mtu anacho cha kupewa na Mungu, endapo atafanya sawa sawa na Mungu atakapofurahi. Mmenielewa? Tumesikizana? Unalo la kubadili? Ha? Jifunze kumwabudu Mungu unapokuja ibadani. Hata nyumbani kwako unapotaka kumwabudu Mungu, vitoto vinasumbua, vifungie huko vilie, wewe nenda mbele za Mungu. Si umezamilia. Wewe umeamua sasa nataka kufanya ibada, afu mwingine la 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 la. Loki mlango. Ingia huko wewe tulia mwenyewe. Mwache alie aliavyo, lakini ibada imefanyika, baadaye utampa alichokuwa anakitaka. Lakini wewe tayari umekamilisha kwa haki yote kumpa Mungu ibada yako. Sio mtoto analia unasema kwa sababu mtoto analia basi niahirishe ibada nisikilize huyu. Kwa kati ya Mungu na mtoto nani anaheshimika? Kwa hiyo unaheshimu mtoto kuliko Mungu. Ujui huyo ndo amekupa yeye mwenyewe. Huyo huyo anaweza kuchukua mao, unaheshimu huyu, ngoja tu nimtoe alafu tuone utafanyaje. Kuna saa lazima tutafakari, vitu vingine ni vya kawaida. Tuangalie Mungu asiyekuwa wa kawaida, atupae sisi vitu vyote tunavyomuomba na vile tusivyomuomba hutupa. Maana ni wajibu wake kuwapa wale awapandao vitu vilivyo vyema. Simama ulipo. Ewe Roho wa mbinguni, simama hapo ulipo. Ewe Roho wa mbinguni, Baba wa mbinguni, unyoshe mkono wako, watu wauone Baba, tulisifu jina lako Baba, Baba, huyo Baba, watu wauone, tulisifu jina lako O Baba wa mbinguni, nyosha mkono wako, sisi leo tuone, twalisifu jina lako Baba, Baba, oh Baba, na sisi leo tuone mkono wako.
Wako na sisi tuone leo Baba, tulitukuze jina lako Baba wa mbinguni. Baba, nyosha mkono wako, ona si leo tuone Baba, tulitukuze jina lako Baba. Wewe Baba, tunakuomba Mungu leo, sisi sote tuone, tulitukuze Baba. Uwe Baba, we Baba, we Baba, nyosha Baba, nasi leo tuone, tulitukuze Tukifanya ibada halisi mbele zako, hautaweza kunyamaza Bwana. Tukifanya ibada iliyo kamili mbele zako, hauwezi Bwana kunyamaza. Katika kila jambo tukikutanguliza wewe, hakuna kitu kitashindikana Baba. Ndiyo maana leo tumekuja.
Wewe Roho wa mbinguni. Asante Yesu. So ewe uwaite watu wako, uwaite watu wako. Ewe Roho wa mbinguni, uwaite watu wako. No, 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 no. Na, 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 na. No, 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 no. Kitu kama hicho. Sijui vizuri wimbo huu, lakini najua ni wimbo unajulikana, ila Roho hajaniambia wote. Na mimi bado kuna watu wanaujua wimbo huu. Uwaite watu wako, ewe Roho, ewe Roho wa mbinguni, Baba, uwaite watu wako, watu wako wakujue, walitukuze jina lako. Wewe Roho, ewe Roho wa mbinguni, wewe Baba, uwaite watu wako, watu wako wakujue, walitukuze jina lako. Ewe Roho, ewe Roho wa mbinguni, we Roho, waite watu wako, watu wako, e Baba. Asanteni, nimefurahi umeimbwa. Inua mikono yako, sema asante Baba wa mbinguni. Sina ninaloliishi isipokuwa lile linalotoka kwako ndilo linanipa kuishi, nayo ni hiyo ni neema. Ninakuomba uiangalie dhamira yangu ya ndani, uone ukweli ulioko ndani sawa ninavyoomba. Pendezwa nami hata sasa. Likiwako utakaloliona litaleta furaha mbele za uso wako. Naomba unitendee jambo jema. Uone mtazamo wa ndani ya moyo wangu, nisaidie. Yako mengi siyajui, ingawa nilikuwa najua nayajua. Nimepungukiwa bado muhitaji mimi. Nyosha mkono wako juu yangu, nipatie haki na mimi leo. Ikiwa uko tayari, sema mimi niko tayari kutembea na haki.
Ikiwa uko tayari na maneno hayo unasema ukiwa katika hali ya kweli, mwambie Bwana, niko tayari na mimi nitembee katika hilo kwa ajili ya haki. Ikiwa hauko tayari, ni bora unyamaze kimya, kwa sababu maombi yao unatakiwa uombe ukiwa umezamiria, kwa sababu unalolitafuta ndio linalotakiwa liwepo kwenye maisha yako. Ikiwa uko tayari, sema Bwana, niko tayari kutembea na hiyo haki ambayo nimeisikia, na niko tayari kuyaacha yale yalikuwa yanazuia haki yangu. Na ikiwa ni kweli umezamiria kuyaacha yale yalikuwa yanazuia haki, mwambie Bwana, niko tayari kuyaacha yalikuwa yanazuia haki yangu. Nisaidie, mimi ni mtoto wako. Niliyoyafanya ya upumbavu yanatosha kukaa na mimi. Nahitaji niwe mtu mwenye akili. Nataka nijenge imani yangu juu yako iletayo haki ndani yangu. Na hata sasa ninajenga, ninaomba msaada kutoka kwako, unijilie. Ee Bwana, nifanyie jambo nisilolijua, liingie ndani yangu, linipe haki nitakayoijua, na roho yangu iko tayari mbele zako. Sina ninalolingoja isipokuwa linalotoka kwako. Umeniona ninavyosumbuka, nimesumbuka kweli, na ni mengi yamenishinda. Mengine nilisubutu hata kukuomba wewe, niliinua sauti yangu hata kwa kufunga. Nilinyimwa kwa sababu sikuwa na haki ya kupewa, na kwa sababu hiyo ndani yangu haikuwepo haki. Hali wewe umenena, umesema mwenye haki wako. Kumbe Mungu unatenda sawa na haki alionayo mtu, na hii ndio hukumu itokayo kwako. Ina kweli mno, imethibitishwa, haina uongo na haidanganyi. Umenyoka katika utukufu kwa unyofu ulionao Mungu. Siku ya leo ninalitaka jambo moja. Nimeyagaili mambo yangu yote mabaya. Nimeamua kuitafuta kweli na haki. Nimeziangusha dhambi zangu chini. Nimelitaka neno zuri tokalo kwako. Unijenge ndani yangu. Unihesabie haki leo. Nifanye niwe mwanao. Niondolee magumu niliyoyaishi. Na siku ya leo nami ninaomba nitakase, nipatie haki, nijaze nguvu za kweli, nami niyaone hata nitakapoinua sauti yangu kwa kufunga na kuomba, nipewe haki yangu. Maana Bwana, naitafuta haki mbele zako. Masaa haya nimeamua kuondoka katika mabaya, na upitishe hukumu itakayoniondolea mabaya ndani ya moyo wangu. Unipe kufikiri namna kuondoka kwenye ili baya nililonalo, ili nipate kuishi haki itakayokuja na inayoingia ndani yangu majira haya. Ee Mungu Mwenyezi, nijalie sasa, nijalie sasa, nijalie sasa, niingizie huo upendo wa kibali cha haki ikae ndani yangu, niondolee uharibifu wa ugumu uliozama ndani yangu kwa muda mwingi sikuujua, lakini siku ya leo msaada najua upo kwako Mungu. Nionyeshe nguvu zako nipate kuondoka kwenye kuonewa. Ninakusihi Mungu. Ee Bwana, mwambie nisikie. Mwambie tena nisikie. Mwambie tena nisikie. Mwambie tena nisikie Bwana.
Najua leo ukinitimizia hili nina ujasiri. Nitakwenda mbele zako kwa haki ulionipa. Sitakuwa na hofu kwa sababu nitajaa haki na imani. Kama ulivyonena na ndivyo umesema Mungu, hujawahi kuongea uongo. Ninaomba siku ya leo, ninaomba siku ya leo iwe ni mwanzo wa hatua yangu mpya, kutembea na jambo nisilokuwahi kutembea nalo kutoka kwako mbinguni. Ee Yehova Mungu, Mungu uliye mbinguni unayeishi, Mungu uliye mbinguni unayeishi, Mungu uliye mbinguni unayeishi, teremsha haki yako juu yangu. Unijie kama uvumi wa upepo wa moto, kama ulivyofanya kwa mitume wako. Niko hapa. Mwambie Bwana tena, niko hapa. Mwambie Bwana niko hapa. Mwambie Bwana niko hapa, nijaze hiyo haki. Inua mikono yako usikie hiyo neema ije juu yako. Mwambie niko hapa, nijaze haki yako. Sema tena niko hapa. Hebu sema tena niko hapa. Uweza wa Mungu uko hapa. Sema tena niko hapa. Nguvu za Mungu ziko hapa. Sema tena niko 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 hapa. Sema niko hapa. Niko hapa Bwana. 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 Niko hapa mwanao. Niko hapa. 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 Yes. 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 Jesus. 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 Pokea haki. Pokea haki. Pokea haki. Pokea haki. Jesus. Pokea haki. Yes. Pokea haki yako. Pokea haki yako. Pokea haki yako. Pokea haki yako. Jesus. Jesus. Yes. Yes. Pokea haki yako, kawe mbali na kuonewa. Pokea haki yako, kawe mbali na kunyang'anywa haki yako. Pokea haki yako. Pokea haki yako. Yes. Ndio. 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 Ndio.
Ndio, ndio, ndio. Karabasaka. Korikabasika. Rabashakaramandakasa. Yes, Lord. Asante Yesu, asante Yesu. Jesus. Yes. Kuna kitu napokea, kuna kitu napokea. Kuna nguvu kutoka kwa Mungu inaendelea kuja juu yako. Kuna jambo linakuja, kuna jambo linakuja. Mbingu za Mungu zinaachilia haki na nguvu zake. Mungu ameachilia nguvu zisuke juu yenu. Bwana ameachilia malaika zake walete haki juu yenu. Mbingu za Mungu zimeachilia nguvu inakuja juu yenu. Mbingu za Mungu zinaachilia haki na chuka. Uweza wa Mungu umesuka kwenu. Mbingu zinaachilia haki. Wakati huu Mungu anaachilia neema hii. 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 Wakati huu neema inaachiliwa. Wakati huu neema inaachilia. Mungu anaachilia neema wakati huu. Uwezo wa Mungu huo unashuka. Huo unashuka. Huo unashuka. Huo unashuka. Huo unashuka. Huo uwezo wa Mungu na nguvu zake na haki yake huo unashuka. Mungu anaachilia nguvu na neema ya Mungu hiyo inakuja juu yako. Uwezo wa Mungu huo, uwezo wa Mungu huo, uwezo wa Mungu huo, uwezo wa Mungu huo, nguvu za Mungu hizo, uwezo na haki. Roho wa Mungu anakupea hiyo haki, hiyo nguvu ya Mungu iko juu yako sasa. Sasa hiyo nguvu ya Mungu kuja yako imekuja. Yes, pata haki yako, pata haki yako. Nguvu ya Mungu iko juu yako. Jesus. Pokea, mbingu za Mungu ziko wazi. Naona bado mkono unatiririsha nguvu. Uwezo wa Mungu unatiririsha nguvu. Uwezo wa Mungu unatiririsha nguvu. Naona malaika yuko mbele ya kanisa lake la Mungu. Amekuja na nguvu hiyo, hiyo yenye kibali. Amekuja kuleta haki na hukumu iliyokamilika. Hiyo nguvu na malaika huyo amekuja kwa ajili yako leo. Hiyo haki ya Mungu ipo inakuja, ipo imekuja, ipo imekuja juu yako. Yes. Mkono wa Mungu kwa ajili ya wenye haki. Na leo ni siku ya kila mmoja mwenye moyo wa kuamini, hiyo nguvu iko juu yako. Jesus. Na neema hiyo inakujilia wewe mwenyewe ulio tayari, na nguvu ya Mungu imekuja kwa ajili yako, na uwezo wa Mungu umekuja kwa ajili yako, kwa ajili ya wewe mwenyewe. Oh, mkono wa Bwana, oh, mkono wa Bwana, mkono wa Bwana na haki. Pokea kwa neema ya Mungu aliye hai. Sante Roho Mtakatifu. Sante Mungu. Leo umeamua watu wako watoke kwenye kisiwa walichokuwa wamezamishwa na kuwaleta mahali pengine pa maisha yao mengine. Na hapo ndipo palipo na furaha timilifu itokayo kwako, maana ndiyo inayoangalia ni nani unamtaka sai. Na Mungu nakusihi sasa, kila lile umelileta kwao liingie kwa kila mmoja sawa anavyopokea, liingie kwa kila mmoja sawa anavyopokea. Lile umelileta majira haya kwa ajili ya haki liingie kwa kila mmoja anayepokea, liingie kwa kila mmoja anayepokea. Mkono wako hauwezi kuleta haki kaondoka hivi hivi. Umesema huwezi kuleta jambo likaondoka hivi hivi. Na kusihi sasa, fanya, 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 fanya kwa kila aliye tayari na mwenye imani na mwenye haki. Do something, Jesus. Yes, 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 yes. Neema ya Mungu hiyo juu yako, hiyo juu yako, hiyo juu yako, hiyo juu yako. Mkono wa Mungu aliye hai. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Thank you, Lord. Yes. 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 Jesus.
Waondoke wakaone maajabu yako. Waondoke wakiwa wana ukweli, na kweli yako iko hivyo, na neno lako limesimama kwenye hiyo njia. Yesu mwana wa Mungu, Yesu mwana wa Daudi, Yesu mwana wa Mungu, Yesu mwana wa Yehova, fanya jambo kwa ajili ya wenye imani, fanya jambo kwa ajili ya wenye haki, na hii haki imekuja imemwagika kwa ajili yao. Roho wako Mtakatifu, gusa, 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 gusa hizi haki, gusa wenye haki, gusa wenye moyo, gusa wenye roho ya kukubali. Pokeza moyo wako upate neema ya Mungu aliye hai. Yes. Asante Yesu. Asante Yesu. Utukufu wako uwe juu ya mmoja mmoja kwa ajili ya wenye haki wako. Utukufu wako uguse kila mmoja ambaye alipoteza mwelekeo afanye nini. Wewe ni Mungu. Watu wako waende wabarikiwe. Watu wako wakawe na nguvu zidi ya watu walikuwa wanawaonea. Watu wako wakawe na nguvu zidi ya vitu vilikuwa vikubaliki mikononi mwao. Kwa sababu haki inastawisha, haki inaleta ushindi, haki inaleta mtu kuwa huru, haki inaleta mtu kuwa karibu na wewe Mungu, haki inaleta mtu asionewe, haki inaleta mtu akuabudu kwa ukamilifu. Na hii ni zawadi kwetu. Uwapendao umesema unawapa kila siku wakuombapo. Nami nimeomba kwa ajili yao. Nimeomba kwa ajili yao Mungu. Akiwako mgonjwa anaamini kwamba haki yako ikija itamponya, Bwana mponye kwa sababu anaamini. Akiwako mtu amekuja hali hajiwezi, lakini akaamini neno kwamba haki yako huponya, Mungu umponye majira haya, aondoke katika magonjwa, aondoke kwenye malazi, aondoke kwenye mateso. Ikiwako yuko miongoni mwa mtu amesafiri, amekuja ana magonjwa, ana malazi, ana hali iliyoshindikana kwamba hana msaada, kwa saa hii anapoamini, mkono wako uingie, umponye, uguse, ulete badiliko upya. Nami nalituma ili neno kwa masikio yanayosikia neno lako, na sasa aanze kusikia kuhuishwa, na sasa asikie uponyaji wa kweli, na haki yako isikike ndani ya nafsi zao. Roho wako wa uzima, nguvu zako Bwana zinazofufua hata waliokufa, uinuka ndani yao, inua nafsi zao, gusa kwa mkono wa kuponya. Asante Yehova, asante Mungu, asante kwa utukufu, wewe mwenye uweza huu. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Wewe ni Mungu msaada wa kweli. Yes, wewe ni Mungu wa kweli. Ninakuona unavyotenda sai, nakuona unavyotenda sai, nakuona unavyotenda sai, nakuona unavyotenda sai. Asante, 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 asante Bwana. Asante, asante Yesu. Oh, haleluya. Asante Mungu, asante Mungu, asante Mungu. Wewe ni wa ukweli, wewe ni wa ukweli, wewe ni wa ukweli, wewe ni wa kweli. Haleluya. Nakushukuru kwa wema wako. Pigia Yesu makofi mengi. Geza makofi kwa Yesu. Kama unapiga makofi, piga makofi ya kweli kweli. Tukuze Mungu aliye hai. Yes. Hebu mtukuze kwa makofi ya kweli Bwana aliye hai. Yes Lord. Yes Lord.
Asante Yesu. Asante Bwana Mungu aliye hai. Thank you Jesus. Asante Yesu. Amen. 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 Utaenda kuyaona haya. Na haya yote jifunze kuyaweka akiba, sababu hili umejifunza litakuja lingine litakalokusaidia tena kuongeza hatua nyingine ya kuwa karibu zaidi na Mungu. Na haya unatakiwa uyatunze sana, uyajue, kumbe nikiwa hivi nitakuwa hivi mbele za Mungu. Nikiwa hivi kwa unakuwa unaongezeka, unaongezeka siku hadi siku. Usiyachukue yale ukayatupa ukasema nitachukua ya kesho tena ukayatupa, hayawezekani. Msingi haukamiliki pasipokuwa na tofali lililoanza chini kuja lingine. Kwa kila tofali linaloanza linakuwa limebeba tofali lingine juu. Hivyo ndivyo msingi ukamilika, hatimaye unajenga nyumba yako. Nikurudishie nini Bwana kwa wema na fadhili zako ulizonitendea mimi? Nikurudishie nini Bwana kwa wema na fadhili zako ulizonitendea? Oh, mimi ni Bwana kwa wema na fadhili zako
ulizonitendea.
Oh, mimi
nikurudishie nini Bwana kwa wema na fadhili zako ulizonitendea.
Oh, mimi
nikurudishie nini Bwana kwa wema na fadhili zako ulizonitendea.
Oh, mimi
nikurudishie nini Bwana kwa wema na fadhili zako ulizonitendea.
Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, Asante Yesu kwa wema wako. Asante kwa wema wako. Asante Yesu.
Asante Yesu.
Asante Yesu. Asante. Asante Yesu kwa wema wako. Asante kwa wema wako. Asante.
Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu kwa wema wako.
Asante
Asante Yesu kwa upendo wako. Asante, asante,
Asante Yesu.
asante.
Asante.
Ni shukrani zangu Bwana.
Asante Yesu.
Asante kwa wema wako. Asante Bwana kwa upendo wako. Asante Yesu. Oh, asante Yesu. Ni moyo wangu nashukuru kwa yale uliyotenda kwangu Bwana, jinsi ulivyonipa neema yako, kwa mema yako Yawe ulionyesha kwangu, kwa huruma zako Bwana. Oh, oh. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu kwa huruma zako. Asante Yesu kwa upendo wako. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu kwa utukufu wako. Asante Yesu kwa ukuu wako. Asante, asante. Ninakushukuru, ni moyo wangu Bwana, ni furaha yangu moyoni mwangu. Oh, kwa wema wako Bwana, kwa matendo yako makuu. Asante Bwana. Mimi ninashukuru Bwana jinsi ulivyoonekana leo, jinsi ulivyojitambulisha katikati yetu. Ninakuinua wewe Yesu kwa matendo yako makuu, kwa wema wako Yesu, kwa wema wako Baba, kwa wema wako Yesu.
Hey!
Yesu,
Ndio! Yes!
ni moyo wangu
We worship you, Jesus. Hey!
tunainua jina lako Yesu, ni sababu ya mioyo
Hey! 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 Hey!
Kwa wema wako ulioonyesha,
Oh. Oh.
wema wako Yesu,
Oh.
kwa matendo yako makuu.
Oh. Yes.
Hey!
Yes, my Lord.
Sababu ya kukushukuru.
We worship you, Jesus. We praise you, Jesus.
Asante Yesu,
Hey!
asante Bwana, Bwana wa mabwana. Tunainua mikono yetu juu kwa mema yako uliyotenda, kwa wema wako Yesu,
Asante Bwana. Oh, Jesus. Oh. Hey, asante.
kwa matendo yako kwetu.
Hey, asante.
Oh, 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 oh.
Hey, asante.
Hatuna mwingine zaidi yako. Tunakupungia mikono yetu tukisema mbele zako Bwana, tukiliinua jina lako. Oh, haleluya Bwana. Oh, kwa Yesu, kwa wema wako Yesu, kwa wema wako wewe, asante.
Yes, Lord.
Ni wewe Bwana, mioyo yetu ina shukrani kwako.
Yes. Oh,
Hatuna jingine zaidi ya shukrani
asante.
kwa wema wako Bwana
Kwa wema wako.
ulionyesha kwetu,
Hey, asante.
kwa matendo yako makuu.
Hey, kwa wema wako.
Asante Yesu,
Hey, asante.
tuseme nini mbele zako? Asante, asante, asante kwa wema, kwa wema wako, kwa wema wako.
Wema wako.
Haleluya,
Asante.
tunakuinua Bwana, tunaliinua jina lako Yesu
Yes, Lord. Ndio.
kwa yale uliyotutendea Yesu.
Wewe ni mkuu kuliko miungu mingine.
Ni siku ya kukushukuru,
Tunakuabudu peke yako.
maana wewe ndiwe umetupa neema, wewe ndiwe umetupa kibali, wewe ndiwe umetuinua.
Yes, Lord. We worship you, Jesus. We praise you, mighty Lord.
We worship you God. Ni nani mwingine zaidi yako?
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Nani mwingine?
Hallelujah. Hallelujah.
Tunalitukuza jina lako, tunakushangilia
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
jina lako
Yes.
wewe Bwana,
Hallelujah.
tunakusifu
Hallelujah.
utukufu na heshima na asante, heshima na asante.
We worship. Hallelujah.
Ni nani mwingine zaidi yako?
Yes, Lord. Hallelujah.
Tunakuinulia sifa zote, tunakuinulia utukufu wote, tunakuinulia heshima zote, tunakuinulia enzi yote, tunakuinua wewe Yesu.
Tunakuabudu peke yako. Tunakuabudu peke yako. Wewe Mungu uliye mkuu. Tunakupa shukrani. Hey.
Hakuna mwingine zaidi yako. Tunaliinua jina lako wewe uliyetukuka katika mbingu za mbingu, wewe uliyeketi kwenye utukufu mkubwa ambao haufananishwi, utukufu ambao hauna kipimo, utukufu ambao hauwezi kupimwa kwa chochote. Ni wewe tunakuinua Yesu, tunakutukuza.
Huu ni wakati tunakuabudu Bwana. Huu ni wakati tunakuabudu Bwana.
We worship you Jesus, tunakuinua
Huu ni wakati tunakuabudu Bwana. Huu ni wakati tunakutukuza. Yeah.
wewe,
Yes. Hey.
tunaliinua jina lako, tunakuinua wewe Bwana.
Hey. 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 Yes.
Ni wewe Yesu, ni wewe Bwana. Hey, haleluya, haleluya ni wimbo wa sifa, haleluya ni wimbo wa shukrani, haleluya ni wimbo wa kuinua.
Hallelujah. We worship you.
Tunakuinua Yesu,
We worship you, Jesus.
tunakutukuza Bwana, tunakuinua Yesu.
Hallelujah. Uabudiwe wewe.
Uliye mtakatifu. Oh.
Wewe
Wewe ni Mungu peke yake.
Wewe ni nguvu. Wewe ni Mungu mwenye mamlaka.
Ndio.
Tunaliinua jina lako. Oh. Asante Bwana wa mabwana.
Ndio.
Asante Yesu. Oh. Uliyotenda kwangu Bwana, wewe ni makuu. Ninakushukuru Yesu. Asante. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Amen. Umetukuka, umetukuka, umetukuka Bwana. Umetukuka, umetukuka, umetukuka Bwana. Umenitenda mema, umenitenda mema.
Yes, Lord.
Umenitenda mema Yesu. Umenitenda mema, umenitenda mema.
You are holy, Jesus. Hallelujah.
Umenitenda mema
Yesu.
Umenitenda,
Umenitenda mema.
umenitenda,
Hey! Hallelujah.
umenitenda.
Hallelujah. Hey! Oh!
Oh,
Tunakuabudu kutoka ndani ya mioyo yetu.
umenitenda,
Hey!
umenitenda Bwana.
Hey! Yesu.
Oh, umenitenda,
Umenitenda mema.
umenitenda, umenitenda Bwana. Yesu, Yesu,
Yesu.
umenitenda, hey. Umenitenda, umenitenda, hey.
Yesu we.
You have done me well.
Hey.
You have done me well. You have done me well, Jesus.
Hallelujah.
You have done me well. You have done me well. You have done me well,
Jesus.
You have done.
You have. Hey!
You have done me. You have done me.
Done
Jesus.
Jesus.
You have done
Hey!
You have done me.
You have done it.
You have done me well.
New grace. Jesus.
You have done me.
You have done.
You have done me well.
You have done
You have done me well.
well. Jesus.
You have done me well. You have done me well. You have done me well, Jesus. You have done me well. You have done me well. You You have done me well. You have done me well. You have done me well, Jesus. You have done me well.
Hey! Yes, Lord.
You have done me well. You have done me well, Jesus.
You have done me Jesus.
You have done.
Hallelujah.
You have done.
You have done me well, Jesus.
You have done. Jesus. Hey, you have done. You have done me well. You have done. You have done. You have done.
You have done.
You have done. You have done. Hey, you have done it. Yes, Lord. You have done. Oh, oh, oh. Hey. Hallelujah. Hallelujah.
Punga mkono wako kama naweza mbele za Bwana.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Glory, glory, glory. Yes.
You have done, you have. You have.
Asante Bwana. Amen. Ee Mungu Baba wa mbingu na nchi, ushukuriwe sasa, uwajaze neema watu wako, uwape baraka za kutosha. Tungali bado tuko duniani, usiwapungukie. Ione siku wanayoianza na wanaimaliza siku ya leo tarehe 28, tunaenda kuanza mwezi mpya wa tatu. Mungu, makamilifu yapo katika kila hatua. Huu mwezi wa tatu kayaweke mambo yakawe mepesi kwa watu wako, ya maisha yao, kazi zao, wepesi wa maombi, wepesi wa kuabudu, wepesi wa kukucha wewe, wepesi wa mipango, wepesi wa miradi, wepesi wa kila jambo kufanya lifanyike kwa namna ya pekee. Wewe ndiwe Mungu. Mimi nakuomba ni mtumishi wako niliyofinyangwa na mikono yako, na pumzi yako ndio iliyonituma kuhubiri habari hizi. Ninakusihi, mwezi wa tatu nimeusemesha, masikio yao yamesikia. Naomba wakayaone haya niliyoyaomba kwako, yakawe mepesi kama nilivyoomba. Kawajalia kila mmoja kuyaona na kuyashika, na yakawe sehemu ya hazina kwenye maisha yao. Nimeyaombea ni mambo ya baraka yanahusu mambo ya mwili. Nimeyaombea pia na mambo ya baraka yanahusu mambo ya roho, namna yatakayokuwa na kuleta furaha, baraka. Kwa maana napo tukajifunza neno lako kuhusu haki, vikaambatane na hiyo nguvu itakayosababisha asiwe kwa kusumbua njiani, wa kuwasumbua wala kuwatisha, kwa sababu haki itasimama kuwatetea. Asante kwa sababu nimeomba si kwao tu, mpaka kwa wale ambao Mungu bado hawajafanikiwa kuingia kwenye wokovu, naombea na hao kusudi na wao neema yako itimilike kwao. Na si hao tu, mpaka wale wanaotuzunguka. Mungu, nawaombea baraka zako, naombea nchi, naombea vitu vyote ulivyotupa vya kufugwa, fedha na mambo mbalimbali ya mashamba na nyumba zetu. Ukawatenge watu wako na roho ovu na mashambulizi na mabaya. Wewe ni mlinzi wetu, ukatulinde daima katika hatua zetu. Ukautangulize moto mbele kwenye kila hatua ya baraka ya kila mmoja, ili wakakusifu. Tunavyo vingi vya kukushukuru, kwa maana hata hivyo kuacha kututendea. Na ndio maana hata leo nina ujasiri wa kukuomba haya kwa mwezi wa tatu utakaoanza kesho. Ninakusihi vile ambavyo Mungu unajua wanisikia kila siku, na ndivyo wote waliokuwa hawajaona mafanikio tangu mwaka umeanza huu mwezi wa tatu, kaanze kuyachipusha na kuyameesha mafanikio yao yakaanze kustawi. Nimewabariki kwa watoto, hata wale ambao Mungu alianza vibaya msimu Wa mwanzo wa masomo, yamkini walikuwa hawaelewi masomo darasani, nao nimewabariki, akili zao zifunguke zikaweze kuelewa masomo. Maana hakuna ambaye Mungu umemuita asiyekuwa na akili. Umesema wote wawe na akili na washike elimu. Na kusihi hata kwa wazazi ambao Mungu yamkini walikuwa hawajamaliza ada, nimefungulia baraka zao kwa neema na kibali cha nguvu, kwa mamlaka ulionipa Mungu. Asante kwa sababu mamlaka zote zinatoka kwako Mungu, nazo unazileta kwa wanadamu na kwa watumishi wako. Ndivyo nilivyowabariki, wabarikiwe sasa kwa mchana, kwa jioni na kwa usiku na kwa asubuhi. Wakapewe haki zao kwenye kila milango watakapoiendea. Nimewabariki na wale walikuwa hawana kazi na wale walituma maombi ya kazi kwenye idara mbalimbali, wizara mbalimbali serikalini na sehemu za wizara za watu binafsi na mashirika tofauti. Mungu, hapo na hapo tuma msemaji, malaika wako, akapekue mafaili, akamwite kwa haki, ili athibitike kwamba ni wewe umempa kazi. Nayo nimeyaomba wazi wazi, hali masikio ya watakatifu yamesikia. Wengine wameombea watoto wao wapate kazi, nayo hayo Mungu naye awakilisha kwako. Wengine wameomba kwamba msimu ulipoanza ndugu zao walikuwa wagonjwa wanaumwa. Hili nalo likumbuke Mungu. Jiaminishe kwamba wanapokuja kukuabudu ni kweli unaponya. Na sasa ninakusihi, sijayaomba maneno haya kwa kinywa, nimeomba kwa roho na kwa ndani ya moyo wangu. Nakushukuru Mungu umenisikia. Machache haya nimeomba na kuomba na tena nakusihi, utukufu wako uwe nasi. Amen.